Alexander TV for professional update.
Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Smakani, upande shaba upande chuma ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na mdogo wangu wa faida hapa, au sio? Unyama unakuwa ni mwingi sana. Kwenye exclusive interview nipo na Mo Kizi, unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV atupoi, atupoi. Mdogo wangu mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Mishe vipi?
Poa tu blaza.
Harakati zingine zikoje?
Poa.
Yeah. Kwanza hongera sana kwa kazi zako ambazo unazifanya.
Asante sana kakangu.
Yeah. Jana tulifanikiwa kuona ulikuwa umeachia ngoma yako ya My Life. Ya ngoma ile ilitoka, idea yake ilitokana na nini?
Ya my life. Make ile nyimbo sikuweka vingi vingi sana, hapana. Niliangalia kwa yangu niliyoyapitia anayoyapitia kwa sasa. Ya na ndo nikashika fei na bike nikaandika yani.
Yeah, kwa hiyo ngoma ile ilitokana na idea, yani ilitokana na uhalisia wa maisha yako mwenyewe.
Ya.
Yeah, yani katika ile ngoma hukumlenga mtu yoyote bali ulijilenga mwenyewe.
Hapana, make katika ile nyimbo make ni maisha yangu, usikilize vizuri tu mwanzo mwisho ni maisha yangu niliyoyataja. Yeah.
Yeah. Na moja kati ya maandishi ambayo tuliyakuta au moja kati ya mstari ambao tulikuta katika ile nyimbo yako unazungumza kusema kwamba ni mtu ambaye unajipambania mwenyewe. Ya tunataka tuelewe. Ya kwa sasa hivi una management au hauna management?
Brother, mimi sina management. Ya brother, ile nyimbo mimi nimerekodi kwa za Juma Mboto. Ila kwa sasa sina support yoyote, ila ambao ananisaidia kwa sasa ni Cheche kidogo kidogo, maisha yanasonga ananisaidia.
Yeah. Na ulikutanaje na Cheche?
Cheche katika ile nyimbo ya My Life nimerekodi kwake. Sasa nilivyochana na Juma Mboto akasema udogo lazima nimshikilie, akaniita chini, akanielewesha dogo na nini nataka nikusupport na nini. Ya nikamwambia brother hakuna shida. Akasema poa dogo. Na ndio hivyo napambana pambana kimziki.
Okay. Na kwanza mashabiki wa Alexander TV wangetaka kuelewa kitu kimoja kutoka kwa Mokiz. Ya ngoma hiyo ambayo ulienda kuirekodi, ulienda kurekodi pale kwa Cheche. Ya ulimlipa fedha au ulifanya bure tu?
Bro, make ile nyimbo ayonigharamia ni Juma Mboto. Ya na ndo amegharamia nyimbo ile. Ya.
Lakini kwa sasa hivi hauna management.
Sina manage kweli.
Ya unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia muda huu?
Ningependa kuambia mashabiki Alexander TV ya wazidi kufuatilia Alexander TV, na ningeomba support kwa mashabiki wa Alexander TV.
Ningeomba support.
Ya.
Ya kusupport kwa lipi?
Ningeomba support kazi yangu endelee.
Kushare linki, kusubscribe, kushare, kucomment pia.
Ya. Ya vitu kama na hivi. Ya. Ya.
Unyama unakuwa ni mwingi sana.
Ya kabisa.
Ya okay. Kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakani, upande shabo, upande chuma, ukisuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na mdogo wangu wa faida hapa, au sio? Anaitwa Mo Kiz. Unyama unakuwa ni mwingi sana mimi. Sasa hivi mimi napenda kumuita Mr. My Life. Ya, aliachia ngoma yake jana inakwenda kwa jina la My Life. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Ya, jana tulifanikiwa kuona Founder TZ aliachia ngoma yake iliyokwenda kwa jina la Niepushie. Ya ngoma imekwenda kwa jina Niepushie. Ya we kazi ile kwa mtazamo wako umeionaje?
Kazi ile mimi nimekubali, lakini ni ya kawaida sana bro.
Kwa nini unasema ni ya kawaida?
Kwa nini? Kwa ajili ye founder anafuatiliwa na TV nyingi sana ukimwangalia pale. Ya vitu kama na hivyo bila zangu.
Kwa hiyo maarufu wa Founder unatokana tu ni kwa sababu media zinamfuatilia sana, lakini uimbaji wake upo down sana.
Kwanza ukisema founder pale hawezi ukamlinganisha yeye, hawezi ukamlinganisha yeye founder na msanii wa Mkambini. Kweli kulinganisha unaweza, lakini so kikazi. Kwa ajili so unalinganisha na wakina Folo Nyago, hapana. Ya kwa ajili ukiangalia sawa, Folo ameanza muziki mbele ya founder. Ya hata mimi hapa nimeanza muziki mbele ya founder, lakini bado napambana. Mafanikio sijaona.
Yeah, okay.
Ya
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba wakina Nyagomen, wakina Folo na wengine wasanii ambao wako hapa kwetu kempu hawawezi kumuingilia Founder kwa uimbaji wake.
so kumuingilia blaza. Ye founder hawezi akasema eti kama kumuingilia mwingine msanii, hapana. Ukiangalia sawa, wasanii wengi wanamzidi. Ya kuna wasanii kuimba Wameanza mbele lakini hawajatoboa. Ya, ila yeye kuingia kwa sasa na ametoboa.
Ya, na wewe unahisi nini ambacho kilisababisha Founder atoboe kwa uharaka hivi?
Ya, ninavyoona mimi ni kufuatana na kazi yake nzuri anayoifanya. Hata mimi naye Mungu akinisaidia nikipata support nzuri nitafanya kazi kama yeye.
Utafanya kazi kama yeye.
Ya.
Kwa hiyo ni jambo tu la mashabiki kukusupport na wewe utafikia ile level ambayo Founder alifikia.
Ya, unajua nini blaza? Kazi ambavyo anazofanya Founder ni za kawaida sana. Ya, hata msanii yote yule ambao anaweza kuwa na meneja mzuri kweli, ile kazi anaweza akaifanya. Ya, Founder kazi ambao anazozifanya ni za kawaida sana blaza yangu.
Unawezaje kuzungumzia swala zima la ukiona mashabiki wanamlinganisha Founder na wasanii hapa kwetu? Wewe kwa mtazamo wako unaweza ukalizungumziaje hilo swala?
Ile swala ningependa kusema hivi, wenzetu wasisemi hivyo. Ya, kwa maana ukiangalia sawa, mimi hapa nimeanza muziki mbele ya Founder. Ya, kwa hiyo hawezi akalinganisha msanii yoyote ule na Founder, hapana. Kwa ajili Founder ni wa sasa hapa kidogo tu. Sasa Nyago anamzidi, tukiona Piboy anamzidi, ya wote hawalianza mbele ya Founder. Sasa wakisema hivyo kweli Founder ametoboa. So eti ametoboa ndo eti ile jina wakasema eti kama ukasifu Founder sana, hapana. Founder ni mtu wa kawaida tu. Yeah.
Yeah, na pia unaweza ukazungumziaje swala zima la mashabiki kumlinganisha Founder na Mo'Kiz? Wewe unaweza ukalizungumziaje hilo swala?
Naweza nikawaambia mashabiki wa Mo'Kiz na wa Founder, wasikate tamaa. Ambao wanaonishabikia mimi wanishabikie na moyo umoja, na wanaoshabikia Founder wamshabikie kwa moyo umoja. So eti kaona Founder kanani wakaenda kwa Founder, so eti kaona Mo'Kiz kanani akaenda kwa Mo'Kiz. No, sio hivyo ya. Ningependa kuambia mashabiki hilo.
Yeah, kwa hiyo unataka kuambia mashabiki ya kwamba wasitake kukulinganisha wewe na Founder TZ.
Yeah.
Wasikulinganishe naye.
Yeah.
Ni mdogo sana kwako wewe.
Founder ni mkubwa kwangu.
Kimiaka lakini.
Ya kimiaka.
Kimziki vipi?
Ya kimziki kweli yeye ni mkubwa kimziki. Ya, kwa sababu support yake alionayo. Hata mimi nikipata support kama ile, naweza nikawa kama yeye na nikamzidi.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi Founder anakuzidi tu ile support aliyokuwa nayo ndio inasababisha Founder akuzidi, lakini na wewe pia ukipata support pengine utakuwa kama Founder na pengine utamfikia.
Yeah.
Pengine ukampita kabisa.
Yeah.
Yeah, okay. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia mdau na mashabiki wa Mo'Kiz?
Ningependa kuambia mashabiki wa Alexander TV wazidi kufuatilia Alexander TV, mimi bado nipo, wala wasikate tamaa. Ya, na so eti wafuatilie tu Mo'Kiz mwenyewe, wafuatilie Alexander TV pia. Kupo wasanii wengi tu watakuja kwa Alexander TV watatafuta na ni interview yao.
Kwanza nilisahau kidogo, kuna kitu ambacho ningetaka kuuliza kidogo. Ya account yako inakwenda kwa jina gani ili hata mtazamaji wa Alexander TV anafuatilia muda huu iwe rahisi kupata account yako ya YouTube ambayo unaitumia sasa hivi.
Ya, mashabiki wa Alexander TV ningependa kuambia kwamba jina langu la ni account inaitwa ya YouTube inaitwa Mo'Kiz tu. Tafuta pale Mo'Kiz utanipata. Ya,
Kwa hiyo akipitia pale asikose kusubscribe, kulike na comment.
ya.
Ya, ili azidi kukusupport ili ufikie level ambayo unahitaji wewe.
Ya.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shaba, upande chumo, kisuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na mdogo wangu wa faida, au sio? Anakwenda kwa jina la Mo'Kiz. Unyama ulikuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Behind camera nipo na International Boy, I mean Director P Chen. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.